Ushindi, lakini pia hongera kwa kufunga goli lako katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Unajisikiaje? Lakini pia bila shaka mmefurahi.
Asante sana kwa fursa hii. Mi najisikia poa kufunga bao juu game sijaanza kucheza machi mbili, so ilikuwa tu must nifunge ndio nisikie poa. Then nafurahia kwa sababu makochi walikuwa wametufanyisha mazoezi mazuri ili tuje tulikuwa tumejitayarisha vizuri sana ndio tucheze na Yanga. So ilikuwa must win ndio point ziongezeke.
Mmecheza mchezo mgumu wa dabi leo hii, lakini unaofuata dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao unatoa nafasi ya nyie kutangaza kuwa mabingwa ligi ya wanawake mapema sana. Pengine mna focus zaidi na mchezo huu au pia maandalizi yatakuwa kama mchezo huu?
Kitu najua maandalizi itakuwa mzuri, then najua ni game ngumu, but vile makocha watatufanyisha mazoezi ndio itategemea game itakuwa vipi, na tutafocus na match itakuwa mzuri na I hope tutashinda.
Mara baada ya kurejea kwenye kikosi cha Simba Queens, umefunga kwenye dabi ya Kariakoo leo hii. Pengine ulikuwa unatamani?
Nilikuwa natamani nifunge bao mbili but nimefunga moja, but nashukuru.
Unawazungumziaje wapinzani wenu?
JKT.
Young Africans.
Yeah. Ni wazuri, ni ile tu wali lose focus, tukatumia hiyo opportunity kuwafunga.
Kupoteza mchezo, tuambie mchezo ulivyokuwa. Ni pointi 6 mnamzalia Simba kwenye msimu huu, tuambie
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mechi salama. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa 50-50, 50-50, tumefungwa kwa makosa ya mpira.
kwa namna hiyo. Sasa unazungumziaje sasa maendeleo ya timu yenu kwenye mchezo ambayo inafuata kutokana na hii ambayo imepoteza sasa hivi?
Naamini walimu wameweza kuyaona makosa, kwa hiyo tutaenda kuyafanyia kazi na tutayarekebisha.
Utofauti wa kipindi cha kwanza na cha pili, kipindi cha kwanza mmetoka hamjaruhusu goli hata moja, lakini kipindi cha pili mmeruhusu magoli matatu, mmeweza kupata goli moja. Nini ambacho mlikuwa mnakikosa hasa wachezaji?
Nafikiri ni mchezo wa mpira wa miguu. Mbinu pia zinatumika. Ni makosa ambayo tumeyafanya, wapinzani ndio wameweza kuyatumia. Kwa hiyo.
Kajiandaeni vizuri. All the best.